Katika kitabu cha Kutoka sura ya 25 aya ya 8 na aya ya 9. Kabla tujaisoma, kitabu cha Kutoka kinaandikwa na Musa. Katika mlolongo wake inaonekana kitabu cha pili baada ya kitabu cha Mwanzo katika vitabu vyake vitano, lakini kinaandikwa kwa muktadha maalum kwamba hawa watu walikuwa utumwani na Mungu alimwahidi Ibrahimu ya kwamba watakaa utumwani miaka mingi, baadaye nitawatoa na kuiadhibu ile nchi. Lakini wanapotoka Mungu anakuwa pamoja nao. Na ukifuatilia historia ya wana wa Israeli toka wanaanza safari, toka mapambano ya kutoka mpaka wanafika Kanani, ni vile vile safari ya walinzi wa Sabato mpaka wanafika Kanani ya mbinguni. Hakuna chenga hata moja. Yaani kila hatua imedhihirishwa. Ukisoma kitabu cha Prophetic Parallelism kilichoandikwa na Adrian, anaeleza vizuri kabisa, hakuna utofauti. Yaani walivyolalamika wa Misri ndivyo wanavyolalamika walinzi wa Sabato leo. Lakini katika sura ya 25 Mungu akasema anataka akae pamoja nao. Baada ya kufanya kazi yote ya kupambana na kudhihirisha nguvu yake kwa Farao kwamba yeye ni Mungu muumbaji, anamwambia sasa Musa, unene na wana wa Israeli waambie na wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Swali la kujiuliza ni hili: je, hapo mwanzo hakuwa kati yao? Jibu ni kwamba alikuwa kati yao, ila Mungu ni Mungu wa mahusiano, anataka akae kati yao, ajidhihirishe kwamba yeye ni Mungu. Na anaposema hivyo anamwelekeza ya kwamba utakapotengeneza hilo hekalu ni sawasawa kama nilivyokuonyesha. Kwa maana nyingine, hekalu halisi lilikuwa mbinguni, ila hapa ilikuwa ni kimvuli. Na hekalu iliyotengenezwa ilikuwa na sehemu tatu: ua wa nje, chumba cha patakatifu na chumba cha patakatifu sana, au patakatifu pa patakatifu. Ila ukisoma Waebrania anasema hekalu la mbinguni lina sehemu ngapi? Mbili. Kwa nini? Sehemu ya ua wa nje iliishia duniani baada ya Yesu kutolewa sadaka. Maana sehemu ya nje ilikuwa na birika lenye maji na meza kutolea nini? Kafara. Na Yesu alishatolewa kafara. Kwa hiyo hakuna haja ya ua wa nje. Na Yesu baada ya kufa alienda mbinguni akaanza huduma yake patakatifu. Maisha yakaendelea sana, akaingia patakatifu pa patakatifu. Na baada ya hayo yote, katika patakatifu kulikuwa na mambo yafuatayo. Ua wa chumba cha patakatifu kulikuwa na mambo matatu: mikate ya onyesho iliyokuwa upande wa kaskazini, lakini kulikuwa na meza ya kufukizia uvumba iliyokuwa inaelekea magharibi. Baada ya hapo kulikuwa na kinara cha taa saba upande wa kusini. Lakini ukiwa ukiingia, kwa sababu kuna ingilia mashariki, wewe ukiingia kaskazini mkate ya onyesho, kusini kinara cha taa saba, na magharibi kuelekea sanduku la agano kulikuwa na meza ya kufukizia uvumba. Taona hapo mbele. Kisa cha ukombozi tajikita katika sikukuu hizi, sikukuu mojawapo. Kulikuwa na Pasaka iliyofanyika siku ya 14 ya mwezi wa kwanza. Kulikuwa na mikate isiyotiwa chachu siku ya 15 ya mwezi wa kwanza au mwezi Nisani. Malimbuko ya mzaliwa wa kwanza siku ya 16 ya mwezi wa kwanza, na siku ya 6 ya mwezi wa tatu kwa Pentekoste, na siku ya kwanza ya mwezi wa saba ilikuwa ni kupigwa baragumu. Zianza siku ya kwanza mpaka siku ya 9, na siku ya 10 ya mwezi wa saba walikuwa wanafanya upatanisho. Na hii ilifanyika mara moja tu kwa mwaka.
Na siku hiyo ilikuwa inaitwa siku ya upatanisho au siku ya hukumu ya upelelezi. Ndio somo langu hilo lichukulia hapo, siku ya 10 ya mwezi wa 7. Kwa nini? Pasaka sina haja nayo, maana ilishaisha. Yesu alikufa, malimbuko ya mikate isiyotiwa chachu, Yesu alikaa kaburini, na malimbuko ya mzaliwa wa kwanza, Yesu alifufuka. Pentekoste mitume walidhihirisha baragumu wa William Miller, lakini upatanisho unaendelea mpaka leo. Kwa hiyo somo langu litakuwa limejengwa hapo katika hiyo, na baada ya hapo kuna siku ya mwisho kabisa, makambi. Kwa makambi tunafanya kivuli, lakini makambi halisi yasiyokuwa na manunguniko, huyu mzee kaiba hela, yule mshirika fanya nini, mbinguni atakuwa makambi halisi. Kwa hiyo usikose pale, usikose pale, ili niwe na makambi Yesu akiwa anafanya serving, yaani anakuwa sijui kama ni sahani, sijui kama ni nini, lakini anachukua chakula Yesu akiwa anasema. Kwa hiyo jiandae kuwa pale. Hukumu ya upelelezi, upatanisho ilikuwa ni kivuli type, lakini kwa sasa ni halisia, maana the type make the antitype. Pale ambapo kivuli kimekutana na uhalisia, ndio tunachokizungumzia leo hapa. Kwa nini? Natamani nisitumie muda mrefu sana. Yesu alifundisha wana wa Israeli kwa mifano mizuri sana katika Agano la Kale. Aliwafundisha namna ya hukumu ya upelelezi kuwa inafanyika pale ambapo walienda vitani wakapigana na Waashuru, lakini wakapigwa. Mungu akamwambia Joshua, sikiliza, umepigwa kwa sababu kuna mtu ameiba kitu kitakatifu. Joshua anaagizwa na Mungu akafanya hukumu ya upelelezi. Alianza kabila kwa kabila, baada ya hapo nyumba kwa nyumba, familia kwa familia, na familia ya Akani ikapatikana na hatia. Maisha yetu tunachunguzwa kila siku, lakini tumekaa kimya. Akani anaona hukumu inaanza kabila kwa kabila, amekaa kimya. Nyumba kwa nyumba amekaa kimya, mpaka familia kwa familia amekaa kimya. Na baada ya kukamatwa, kilichomtokea aliuawa. Hicho nilikuwa ni kivuli. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, sio wakati, Mambo ya Nyakati 23 aya ya 27 mpaka 29. Lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa 7 ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtajitesa nafsi zenu, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa ajili ya nini? Kwa njia ya moto. Anaendelea kusema, nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa Mungu awaye yote, mtu awaye yote asipojitesa nafsi, asijitese mwenyewe siku hiyo, atakatiliwa mbali na watu wake. Mambo ambayo yalikuwa yanafanyika siku ya upatanisho ni lazima kujichunguza, ni lazima kutokula, ni lazima kukaa miguuni pa Mungu, na hakuna kazi yoyote. Swali ni hili, toka hukumu ya upelelezi imeanza, kuja tuone hapo mbele. Je, tulipaswa tusifanye kazi yoyote? Tukae tu, tusile? Tutayaona majibu hapo mbele. Lakini tunapata hii katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 aya ya 7. Hiyo ninayoipenda zaidi, 6 na 7. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza. Mhubiri anatuambia jumla ya maneno yote ni kumcha Mungu. Yohana anarudia maneno yale, kumcha Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Hukumu ya upelelezi ni nini? Kuna maswali ya kujiuliza haya. Maswali ya kujiuliza ni haya hapo. Hukumu ya upelelezi ni nini na lini ilianza? Wahusika ni akina nani? Itaisha lini?
Vitabu vinavyotumika, lakini zaidi upendo wa Mungu kwa watu wake. Usisikie neno hukumu basi ukatetemeka, utafanya nini? Twende taratibu. Hukumu ya upelelezi ni nini? Mambo ya Walawi 16:29-31. Kwa maana siku hiyo patanisho utafanywa kwa ajili yenu ili kuwatakasa. Jambo moja, kazi ya hukumu ya upelelezi ni kututakasa mimi na wewe. Jambo la pili, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana ili tuwe wasafi. Lakini baada ya hapo ni sabato ya raha makini kwenu, nanyi mtajitabisha roho zenu, ni amri ya milele. Kwa hiyo hukumu ya upelelezi maana yake ni kutakaswa, ni kutengwa mbali na dhambi. Hiyo ndio maana halisi ya hukumu ya upelelezi. Ndio maana katika dunia hukumu au upelelezi huo unafanyika kujiridhisha, je, huyu ana hatia au la? Alisingiziwa au alitenda? Na kama alitenda, kuna taratibu za kufuata. Ndio maana upelelezi, hukumu ya duniani lazima iwe na mshtakiwa, iwe na mshtaki, iwe na wakili, lakini pia iwe na watetezi, lazima iwe na hakimu. Hukumu ya mbinguni, hawa watu walikopi Biblia ilivyo. Hukumu ya mbinguni, mshtaki ni Shetani. Ole wa nchi na dunia, kwa maana mshtaki wenu amefanya nini? Ametubu. Yeye ambaye anatushtaki kila siku, mshtaki ni Shetani, mshtakiwa ni mimi na wewe. Lakini zaidi tuna wakili Yesu, wakili wetu ambaye ni Yesu mwenyewe. Tuna mashahidi malaika katika elfu mara elfu mara 10,000, hao ndio mashahidi, na kila mmoja ana shahidi wake. Ukitaka kunijua mimi, utakuwa muulize shahidi wangu, maana alisema anijua kwa nje, ila kwa ndani hanijui. Utaka kumjua mzee wa kanisa hapo, usiende kwa rafiki yake wa karibu wala kwa mzazi wake, ila malaika wake ndio ana taarifa zake za umakini. Maana kwanza hamuoni, hawezi kumhonga. Hamuoni, hawezi kumhonga. Kwa hiyo yeye ana taarifa zake zote njema na mbaya. Hiyo ndio maana halisi ya hukumu ya upelelezi. Pambano Kuu, ukurasa wa 421 aya ya 3. Na kama vile mfano wa utakasaji wa patakatifu pa dunia ilivyokamilishwa kwa uondoaji wa dhambi ambazo zilikuwa zimepachafua, ndivyo pia utakasaji wa patakatifu mbinguni utakamilishwa kwa uondolewaji wa dhambi, kufuta dhambi zilizoandikwa pale. Lakini kabla ya kazi hii kukamilika, lazima kuwepo na uchunguzi wa vitabu vya kumbukumbu ili kutambua wale ambao kupitia toba ya dhambi na imani katika Kristo watapewa haki ya manufaa ya upatanisho. Kwa hiyo Mungu anafanya hivi, sio kunikomoa, sio kukukomoa. Maana lengo la Mungu ni wote twende mbinguni, wote. Kwa hiyo Mungu ana mpango wake. Na lini ilianza? Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 aya ya 17 anasema maneno haya: maana wakati umefika hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Wakati umefika, ni upi huo? Katika kitabu cha Danieli sura ya 8 aya ya 14, hata siku 2300 patakatifu pa wapi? Patakatifu atakapotakaswa. Kwa baada ya miaka 2300 kutimia, mnamo mwaka 1844 siku ya 22 ya mwezi wa 10 ndipo hukumu ya upelelezi ilipoanza. Ilianza kwa nani? Tutaona hapo mbele. Lini ilianza? Majibu ni haya hapa. Kwa maana wakati umefika hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje?
Wala ambao hawajaitii Injili, lakini Biblia inatuambia maneno haya, yatupasa kwenda kuambia watu Injili kwamba Mungu ni mwenye rehema sana, lakini hukumu hii haianzii sehemu yoyote ila Yerusalemu. Yaani inaanzia kwa wale wa Sabato wanaosema tunamwamini Mungu, tunamcha Mungu wa kweli katika roho na kweli. Itaanza hapo. Katika wakati ulioamuliwa kwa ajili ya hukumu, mwisho wa siku 2300 katika mwaka wa 1844, kazi ya upelelezi na kufuta dhambi ilianza. Katika kukatishwa tamaa kwa dini ya Kikristo, mambo haya yote huwa yanatokea katika patakatifu. Jambo la kwanza, mitume walikatishwa tamaa. The Great Disappointment kwa mitume ilitokea kwa sababu walikuwa hawajaelewa muktadha wa patakatifu, kuja kwa Yesu mara ya kwanza na kutolewa kama mwanakondoo wa Mungu. Hawakuelewa. Ndio maana Yesu wanapomwona amesulubishwa msalabani, wanashangaa, imekuwaje mfalme tuliyemwamini anakuja kutugomboa, kuondoa ufalme na utawala wa Kirumi, leo anawambwa msalabani. Hii ilikuwa moja. Jambo la pili, the great disappointment, kukatishwa tamaa 1844 ilitokea kwa sababu hawakuelewa somo la patakatifu. Hawakuelewa kwamba Yesu anahama kutoka patakatifu kwenda patakatifu patakatifu. Ndio maana kukatishwa tamaa kulitokea mara ya pili. Lakini kama tutaelewa vizuri somo la patakatifu, hatutakatishwa tamaa tena, maana ni yeye aliyesema hatuna cha kuogopa habari ya kesho, kwa maana ametuongoza. Tukifuata maongozi yake Kristo tutakuwa tuko salama kabisa. Kwa hiyo hatuna haja ya kuogopa, washiriki wenzangu. Hakuna haja ya kukata tamaa, kwa sababu tuko na Yesu alianzisha safari hii na ataitimiza safari hii. Inawezekana changamoto nyingi sana, lakini Yesu anakujua ulivyo, ananijua nilivyo, na zaidi sana amekuandika katika vidole vyake kwamba fulani namjua vizuri. Wahusika ni wakina nani? Petro ameshatujibu kwamba na wahusika ni sisi. Yaani mimi na wewe lazima tuchunguzwe. Tunachunguzwa kwa sababu gani? Tushaona ya kwamba ni lazima tuchunguzwe tutakaswe. Kwa hiyo Mungu anataka tuchunguze ili tunavyoonekana tumedhoofika haki ya Kristo. Niwaambie wapendwa, hakuna atakayeenda mbinguni kwa haki yake mwenyewe. Yaani ukisema mimi mbinguni ni lazima, wewe tiketi unayo. Haki ya Kristo peke yake. Ndio maana tunaokolewa kwa neema, sio kwa matendo. Mungu anatusaidia sana katika safari yetu. Na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usipime, kwa maana mataifa watapewa hiyo, nao watakanyaga mji mtakatifu miezi 42. Kusoma katika kitabu cha Ufunuo 11 kinaongelea habari ya patakatifu pa mbinguni, na ile katika aya yake ya 9 kwamba hekalu ilipofunguliwa mbinguni akaona Yesu anafanya kazi ya upatanisho. Kwa hiyo wale ambao wanamcha Mungu na kuitia jina la Mungu, waliomwamini Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao, maisha yao ni lazima yachunguzwe. Na wakili wetu yaani Kristo hupanga kesi kufuatana na vizazi, akianza na wale waliokuwa wa kwanza kuishi, akimaliza na wale watakuwa wa mwisho. Kwa maana nyingine, hukumu ya upelelezi kwa wale ambao walimwamini Mungu inagawanyika katika makundi mawili: wanaomwamini Mungu na wasiomwamini Mungu. Wanaomwamini Mungu ndio wanaofanyiwa upelelezi kwa sasa, nao wamegawanyika katika makundi mawili: waliokufa, baadaye walio hai. Ndio maana hata wimbo tumesema wameanza kupimwa wafu kisha wahai. Kwa hiyo wa kwanza kupimwa anapimwa Adamu na mke wake Hawa. Baadaye hatujui ni lini Lakini tutakuja kupimwa sisi. Kwa wahusika ni mimi na wewe. Yesu akajibu akamwambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi, akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, na wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambie wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimewekwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Naongelea Yerusalemu, Wayahudi waliopewa ujumbe kuambia mataifa wakaacha. Walipoalikwa katika karamu, kila mmoja na uzuri wake, naenda kwenye biashara yangu. Lakini Israeli ya sasa ni mimi na wewe, Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo ujumbe huu unakuja kwetu mahususi kabisa. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Tunakumbuka Yerusalemu iliangamizwa, akawaangamiza wauaji wale, akateketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi nendeni hata njia panda za barabara, na wote waonao waiteni harusini. Injili ikahama, sio tena Israeli wale, bali kwa mataifa. Na sisi leo kwa sababu tulipokea ujumbe huu kama mataifa, tukaitwa kwa jina la Mungu, tunaitwa harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusini ikajaa, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja. Ndio ulikuwa muktadha wangu hapa. Mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Tukirudi nyuma kitabu cha Mwanzo, Adamu na Hawa baada ya kutenda dhambi, tunatambua ya kwamba hawa watu walikuwa wako uchi, lakini mwanzo walikuwa vile vile. Baada ya kutenda dhambi, haki ya Kristo ikaondoka, ndilo vazi la nini? La harusi. Mungu anamuuliza, wewe ulipataje kuingia? Ndio maana Yohana anasema hakuna kinyonge kitakachoingia wapi? Mbinguni. Ni lazima sote tuwe na vazi la harusi, na vazi la harusi si kingine bali ni haki ya Kristo. Ukisoma kitabu cha Vielezo vya Kristo, First Objective Lesson, anaelezea fungu sura ya 22 ya Mathayo kwamba vazi la harusi ni haki ya Kristo. Mfalme akamwambia watumishi wake, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule nini? Ni wachache. Na hili fungu linasumbua watu sana, kwamba waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Tupo karibu milioni 22 ya Waadventista wa Sabato duniani kote. Swali ni hili, je, wote tutaenda mbinguni? Mtu mmoja akaniambia, unajua mwinjilisti, Mungu anajua walio wake. Sasa tupo ndani ya kanisa na Mungu anasema anataka wote waokolewe. Kwa hiyo mmoja, wale ambao tunaitwa tupo wengi sana, lakini ni ngapi? Ni wachache. Sasa katika wale wachache ndio hukumu ya upelelezi inatuhusu, tutakaswe dhambi zetu tuweze kufaa kwa ajili ya hawa wachache. Na yamkini tupo wachache sana. Chukulia karibia bilioni 7 idadi ya watu duniani, alafu chukua milioni 22, yaani hata ile theluthi hatufiki. Yaani tuko kama 0.00001, lakini bado Mungu katika wale 0.0001 bado kuna kazi pia ya kufanya. Maisha ya wale wote ambao wamemwamini Yesu yanachunguzwa mbele za Mungu, kuanzia na wale ambao walikuwa wa kwanza kuishi dunia. Wakili wetu huweka kesi kwa kufuata vizazi, anafunga na walio hai, kisha jina limetajwa, kila kesi imechunguzwa kwa karibu. Majina mengine yanakubaliwa, majina mengine yanakataliwa.
Kuanzia kizazi hadi kizazi, wote ambao wamefanya dhambi ya kweli na kwa imani hudai damu ya Kristo kama dhabihu yao ya upatanisho wamesamehewa. Wamesamehewa na kuandikwa dhidi ya majina yao kwenye vitabu vya mbingu, na katika kazi ya kufunga ya hukumu dhambi zao zimefutwa nje, na wao wenyewe wamesemekana wanastahili uzima wa milele. Biblia inataja vitabu. Moja ni kitabu cha uzima, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu cha uzima au kitabu cha mwanakondoo. Lakini Malaki anatuambia kitabu kingine cha kumbukumbu. Ufunuo anatuambia kitabu cha nini? Cha kifo. Hivi vitabu vina kazi gani mbinguni? Je, kuna haja ya kuwa na vitabu mbinguni? Maana tu malaika ni wengi sana, yaani idadi yetu sisi hatutoshi. Lakini kwa nini kunakuwa na vitabu? Mungu hupenda kutumia mifano rahisi ili tuweze kuelewa. Ndio maana mtu anasema yawezekana mbinguni kuna skrini zimewekwa kila mahali, yaani ukijitazama kumbe ninafaa, ukiangalia fulani hakufaa. Lakini tukijifunza hukumu ya upelelezi tukaelewa, tutaelewa nini maana Mungu anamaanisha. Maisha ya wote ambao wamemwamini Yesu yanachunguzwa mbele za Mungu ni mimi na wewe, kwa sababu tumemwamini Mungu na tunakubali ya kwamba tutatembea katika mapenzi yake, amri zake 10, tutamcha yeye aliye muumbaji. Ni lazima tutachunguzwa, kuanzia wale waliokuwa wa kwanza kuishi duniani. Vitabu natamani nimalize mapema, maana nimeambiwa mna shughuli nyingi. Vitabu vinavyotumika. Habakuki anaandika ya kwamba Bwana akanijibu akasema, iandike njozi uifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha kuweka kumbukumbu, kuweka rekodi ni jambo jema sana. Ndio maana hata yeye anaweka kumbukumbu. Mwanadamu kila mmoja ana malaika anayemlinda. Na nishasema awali, malaika kazi yake ni kunakili tu. Ukitenda jema anaandika, umeenda kwenye uinjilisti anaandika, ulienda kilabu si washiriki hatujui anaandika, ulienda kudanga washiriki hatujui yeye anaandika yote hayo. Na Mungu anasema haya yote hamna anayejua, ni mimi na huyu. Ukifa malaika anafunga kumbukumbu yako. Siku jina lako likiitwa, anaitwa Lawrence Malila, jina linaitwa, inachunguzwa kana kwamba hakuna aliyewahi kuishi duniani ila mimi tu. Kwa hiyo ushachunguzwa, inaonekana kwamba siku fulani ulitenda dhambi, lakini mbele inaandikwa nilitubu. Siku fulani ulitenda dhambi, mbele hajatubu. Siku fulani ulitenda dhambi, ametubu. Kuna dhambi moja hukuitubia, jina lako linaondolewa kwenye kitabu cha uzima, linawekwa kwenye kitabu cha kifo. Kwa hiyo kila dhambi unayotenda, Roho wa Mungu akikusii, tubu. Mpendwa, tubu, ya kupasa kutubu. Yamkini maisha yetu yanajaa changamoto sana, majaribu ni mengi sana, lakini bado Mungu anasema kuwa mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa jina linapoitwa, huyu mtu alisema namwamini mimi, lakini anachunguzwa, wewe hamna dhambi ambayo alitubia pembeni. Huyu bwana alitubu dhambi zake zote, jina linabaki kwenye kitabu cha uzima na inaandikwa anastahili uzima wa milele. Huyu mtu ana dhambi iliyobakia, anaandikwa hastahili uzima wa milele na jina inaondolewa. Kitabu cha Danieli sura ya 7 aya ya 9 mpaka ya 10. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake za moto. Nikaona wafu Wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo haya yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Kuna vitabu viwili vimetajwa, kitabu cha uzima na vitabu vingine. Mchakato umegawanyika hivi: hukumu ya upelelezi, kuna kipindi chetu, na hapa katika kipindi chetu hapa makundi ni mawili: hukumu kwa wenye haki waliokufa na hukumu kwa wenye haki walio hai. Lakini ukija hapa kuna hukumu ya wasio haki, na hii wanaoenda mbinguni. Tukifanikiwa kwenda mbinguni, tutawahukumu malaika waovu na wale ambao wanadamu waovu. Na hii Paulo anatuambia kabisa, Wakorinto wa kwanza 6:3 anasema, hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi zaidi sana mambo ya maisha haya. Mungu anatualika ya kwamba kama tukishinda vilivyo vizuri vya imani tutaenda mbinguni, basi katika hiyo miaka 1000 ya millennium tutakuwa tunahukumu na sisi. Jiulize kuwa mahali ambapo unahusishwa katika kazi ya mwana wa Mungu, kwamba na wewe unakaa kuhukumu. Hukumu zote za duniani zina ubatili, maana wanaofanya ni wanadamu. Kana kwamba unaweza mtu kamwonga wakili, kesi kabadilishwa. Unajua kabisa moyoni mwako niliua, unaenda kumwonga wakili na hakimu, unakuwa uko salama. Ila Mungu alivyo mwema, humuoni na huwezi kumhonga. Mashahidi huwaoni, huwezi kuwahonga. Baada ya miaka 1000 vitabu vya mbinguni hujumuisha jumla ya kitabu cha kila mmoja wetu ambacho ni anacho malaika, kilichobeba maelezo sahihi ya taarifa za maisha yake aliyeishi hapa duniani. Kwa ujumla wake vyote hufanya vitabu vingi mbinguni. Roho ya nabii huviita vitabu vya kumbukumbu, the book of remembrance. Maisha ya wote ambao wamwamini Yesu yanachunguzwa mbele za Mungu kuanzia wale waliokuwa wa kwanza kuishi duniani. Wakili wetu huweka kesi ya kila mtu kufuata vizazi na kumaliza na walio hai. Kila jina linataja, kila kesi inachunguzwa kwa makini sana. Majina mengine yanakubaliwa na mengine yanakataliwa. Mtu yeyote anakuwa na dhambi zilizobaki katika vitabu vya kumbukumbu, nilikuwa lengo langu hapa, ambazo hazijatubiwa na kuungamwa, majina yao yanafutwa kutoka kwenye kitabu cha Mungu na cha ukumbusho. Mambo yanayoandikwa katika vitabu hivyo, mambo yafuatayo yanaandikwa. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu naye uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Mungu anaandika kila kitu. Mimi huwa nikifika hapa mpaka jasho linanitoka. Sababu ukijipima, acha kujipima kwenye amri za Mungu, jipime katika haya hapa, matendo yetu yote. Sasa ukirudi hapa siku ya sita, tulikuwa katika mchaka mchaka kutafuta hela, shekeli, familia ile uvae, kila mtu. Yawezekana kwenye biashara yako ulikuwa mwaminifu, lakini yawezekana kwenye biashara yako ulikuwa mwaminifu, inaandikwa. Yaani kiatu kinauzwa 100,000, wewe ukamwambia 120,000. Kuna sehemu nilisoma nikasema si vizuri Mkristo kubagini bei. Nikasema maisha haya kama ni hivi, mbingu tutafika tumechoka sana. Matendo yetu yote yanaandikwa. Sasa jitafakari yale yote unayoyatenda, na mimi najitafakari yote unayoyatenda.
Maneno yetu yote yakiwa ya asili au ya wazi. Hapa kuna wanafunzi wengi, kuna malecturer manoko, yani lecturer mnoko sana. Yaani uko darasani sana, ipo siku yako tu. Au na msomi hapo mwambia lecturer mjinga kabisa wewe. Hamna anayesikia, lakini usome neno anaandika. Watu wengine duniani mapumbavu tena. Hamna shida. Yaani mimi nikifikaga hapa sina haja zozote, ila hapa ndo kuna shida. Kazi zetu zote, iwe ya injili, iwe ya kutafuta pesa, zinaandikwa. Lakini maneno ya sirini yote mihemko na hisia. Hapa ndo kuna balaa. Kwa waliooa wanaweza wakanielewa vizuri sana. Watu wanauana, piga risasi 7, naenda kujipiga ya kidevu, maisha yanaendelea. Mwingine juzi tu hapa kampiga mke wake kaua, na yeye akajiua. Kwa nini nini? Hasira hapa. Kati ya kitu ambacho mke wangu mimi yuko nako makini sana ni hili. Na kuna siku anaweza kuambia wewe, hiyo ni miemko, achana nayo. Serious, blame tu kwa sababu ni marafiki. Nakwambia unaongozwa na miemko au unaongozwa na umakini. Kwa hiyo ukikaa ukitafakari, lakini kweli ilikuwa miemko. Sasa mara ngapi tunafanya vitu kwa emotion na hisia? Yaani naona kabisa kama mzee wa kanisa anasema hapa conference inasumbua. Yaani unaweza ukapatwa na hasira ukajikuta unatamka maneno ambayo sio. Lakini motive, lengo lako lilikuwa ni nini? Mungu akipima, kuna ile hasira za Phineas. Hasira ya Phineas mpaka Mungu anasema yeye, nina watu duniani na hasira yake inapoa. Hiyo ipo. Lakini kuna mingine miemko tu, yaani mtu anafika hapa anatukana, anatukana, anamaliza anaondoka. Ni washiriki wote hamueleweki nini, anamaliza anaondoka. Hii yote hii inapimwa hisia, wajibu usiotimizwa. Jamani, tuende kwenye injilisti nyumba kwa nyumba. Ah, bwana we, chana na sisi bwana. Kiongozi wa TUCASA. Jamani, ni injilisti nyumba kwa nyumba, twendeni kwenye hostel. Unajikuta mtumishi, walikuwepo akina Paulo wewe. Ni nini huyo? Si wajibu usiotimizwa. Kwa mambo ya kiroho akasema twende kwenye injilisti, unasema wewe bwana wewe. Musa yalimshinda, utayaweza wewe? Huu ni wajibu ambao haukutimizwa. Kwa katika haya yote tafakari katika kina, urefu na mapana. Three dimension. Ukijikuta hapa unatoka salama. Ndio. Kwa kila mmoja hapa ukitafakari anasema neema ya Mungu yanitosha. Hakuna aliyepita siku 6 zote, labda ulifunga mdomo. Ila kama uliruhusu mdomo wako kutamka nini, inawezekana ulinasia au ulikuwa salama. Lakini hatuwezi kufanya vyovyote vile, maana tuko duniani kukuza tabia za mbinguni. Yaani ukiona haya mambo yanakuwa magumu, upo hapa ili tabia ya mbinguni uweze kuipata. Utajuaje kwamba nilitukana bila haya mambo kuwepo? Utajuaje kutukana ni dhambi? Maana kwenye amri 10 haijaandikwa. Lakini ukiangalia haya yote, amri ya 10 yote inatuhusu hapa. Maana inahusu mimi na wewe. Si nafsi, usitamani, usifanye nini, usifanye nini, iko hapo. Kuanzia amri ya 5 mpaka ya 10 yote hapo. Kwa hiyo wapendwa, sijaleta somo kuja kukutishia na sina kwa mpango huu, sina. Kwa hiyo wale wote waliomkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao na wakaanza kazi yake ya utume wanaandikwa katika kitabu cha uzima. Naomba niende kwa haraka. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitafuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Hii hapa ndio upendo kwa Mungu, kwamba Yesu anasema atakukiri. Kumbuka shetani analeta mashtaka kwamba huyu mtu alitenda dhambi, lakini Yesu anasema, Baba anaonyesha mikono yake, anasema Baba, nilikufa kwa ajili ya fulani, naomba apewe muda. Ndio muda unaachiwa kwamba labda inawezekana akarekebisha matendo yake mabaya. Mungu anakupa muda mwingine, lakini muda mnapopewa na utumia, anarudi kwenye anasa za dunia. Lakini bado Yesu ananyosha mbele za Baba na mbele za malaika, huyu naomba apewe muda. Ni kweli alitenda dhambi, mpeni muda. Katika maisha ya Ukristo nilichojifunza mimi ni kimoja, yaani huwezi ukasimama hivi, yaani ile ujue maana ya kutubu, unanyanyuka unaanguka. Lakini Mungu unachokipenda katika hili hapa, anatutetea sana, maana ni wakili wetu. Mpe muda fulani. Ni mtoto huyu kala ada ya baba yake, lakini baba yake ni maskini, katafuta hela kala. Mama analia, baba analia, kijana anasema achana na mimi. Lakini akikaa katafakari, nimefanya vibaya, anasema anyway, basi anaendelea na maisha. Siku ya kwanza inapita, siku ya pili inapita, baadaye kuna siku utakuwa umetulia kabisa. Mtu mmoja akasema sehemu pekee ya kutafakari mambo mazuri huwa ni sehemu ya maliwatoni. Ukikaa toilet umetulia, vitu vya msingi vinakuja vyenyewe. Na bahati mbaya sana wa Afrika toilet zetu ni chafu. Kwa hiyo hata ile harufu huwezi kuconcentrate. Ukifika huko unanyanyuka, yaani ukishamaliza huna muda wa kukaa. Ila nakwambia kafanya jaribio, weka pale, tafakari huku nafanya mambo yako, vitu vya msingi. Na nani unaweza kuambiwa hivi tarehe fulani ulitenda dhambi, umetubu. Alafu unajikuta chooni kama vile mahali Mungu hapajui, unafunga na mlango na obvious. Lakini vitu vya msingi unaambiwa Jumapili ulitenda dhambi, hujatubia. Ukitoka huko huna mjadala, Bwana wa Mungu anakuongoza ni kupiga magoti na kusali. Sehemu nyingine ni pale ambapo unaenda kwenye asili, umekaa hamna makelele. Ukikaa kwa tafakari unagundua kwamba hapa kuna sehemu nimemesa. Yesu anakuambia mwanangu, tubu. Unatubu. Musa ilimtokea watu akamkasirisha, sema basi Mungu ukiwaadhibu hawa basi nifute mimi. Kiona kinanda kinapigwa basi mambo yameisha. Kitabu cha uzima kinachukua majina ya wote wameingia kwenye kazi ya Mungu. Yesu aliwaamuru wanafunzi wake, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Naomba nimalizie. Jumla ya vitabu vyote vya ukumbusho vinaandika mambo tuliyoyaona. Kwa nini nimeleta somo hili? Sijaja kumtishia mtu. Tunaishi wakati wa mwisho. Tunaishi wakati wa upatanisho. Kwa ni lazima tukumbushane ya kwamba Mungu anataka tuweze kupata toba ya dhati na tuweze kuachana na mitindo yote ya maisha. Ni yamkini tunashangaa kwa nini basi hata ndani ya kanisa ulimwenguni naingia, ndugu zetu tunavyovaa ni baya, mama zangu na dada zangu, kama vile yuko duniani hakuna tofauti. Lakini yote haya tunachunguzwa. Kaka zangu na baba zangu, tunapovaa hatuko sahihi, tunavyoenenda sio sahihi. Dhambi ya uzinifu inatajwa kila siku kwa Wasabato. Ukitaka kujua, kaongea na Walokole watakwambia, kaongea na Katoliki. Mnajua sana kweli yote, lakini dhambi ya uzinzi itawala. Kwa hiyo yatupasa Mungu atusaidie tuweze kujitathmini. Tunapojitathmini tutapata Roho wa Mungu atatuelekeza kwenye toba juu ya dhambi fulani, na baada ya hapo mambo yatakuwa yako salama. Naomba waimbaji tuje tuimbe wimbo namba 29. Lakini wanapokuja, kama ni mapenzi yako ya kwamba nimesikia sauti ya Mungu na ninamsihi Mungu anisaidie, anipe Roho wake, mienendo yangu ikabadilike, basi simama.
Usisimame kwa sababu fulani kasimama. Kama Roho wa Mungu anakusudia ya kwamba Mungu nisaidie katika haya yote nikafanya matengenezo, simama. Na Mungu ni mwaminifu sana, atakusaidia katika changamoto hiyo.
Yesu nakupenda umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa. Sasa nakupenda kuzidi pia. Moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda mbele, uhai wako ukanitolea. Sasa nakupenda kuzidi pia. Ulipoangikwa msalabani, tusamehewe tulio dhambini, taji ya miiba uliyoivaa, sasa nakupenda kuzidi pia. Mawanda mazuri na masikani niyatazamapo huko mbinguni, tasema na taji nitakayovaa, sasa nakupenda kuzidi pia.
Yesu anakutambua jinsi ulivyo, na wala huwa hatoi udhuru wao wote pale ambapo jina lako linapoletwa na kuonekana umetenda dhambi, isipokuwa kukuombea, huniombea nafasi ya pili. Na hata leo kama unaomba Mungu nisaidie nafasi ya pili, pita mbele tupate kuomba. Kama unasema Mungu nisaidie nafasi ya pili, rekebisha maisha yangu, pita mbele tupate kuomba. Lakini kama unasema sikujua mambo haya na unatamani nafasi ya pili, pita mbele tupate kuomba. Rudia, wito wangu usije kwa sababu fulani kaja, ila kama umeguswa na Roho wa Mungu ndio uje. Yesu anasema katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 484 aya ya kwanza husema, namjua kwa jina, nimemwandika katika viganja vya mikono yangu. Baba apewe muda tena. Na kila mmoja wetu anajua alipotanga mbali na Mungu. Inawezekana ulitubu au inawezekana hukutubu, bado Mungu anakusihi na anakupatia nafasi ya pili. Katika changamoto zote za kanisa, yatupasa kulipeleka miguuni pa Mungu. Usinung'unike, usilalamike. Mungu analijua kanisa hili kama mboni ya jicho lake. Yamkini wapo wanaotenda maovu ndani ya kanisa, ni viongozi, ni washiriki, Mungu anawajua. Yamkini kuna hukumu, Mungu anawajua. Ndio maana hatuoni tena Mungu akisema ardhi iachame, watu wanaangamia, lakini kwa sababu ipo siku atatangaza na ardhi zitawameza watu kwa moto. Tuombe. Mlioko mbele mwaweza kupiga magoti na kwenda kuomba. Jehova Mungu wetu na Baba yetu, kila mmoja akitafakari juu ya njia zake, nikitafakari kwa njia zangu nazikuta ya kwamba nimepungua, nimepungua sana. Lakini Yesu, uliomba kwa Baba ule mti upewe miaka mingine, na Baba akakubali. Hivyo hivyo leo naomba tupewe nafasi nyingine, na tunakiri kwa midomo yetu, kwa akili zetu na kwa miguu yetu, maana tunapiga magoti ya kwamba tunahitaji sana nafasi ya pili. Na unapotupa nafasi ya pili, tusaidie sana tusirudi katika anasa za dunia, bali tukumbushe kuchunguza maisha yetu kila siku na kila siku tukafanye toba ya kweli. Maana toba ya kweli ni ile ni kuungumia juu ya dhambi na kuiacha dhambi ile. Baba, tusaidie kuacha dhambi tulizo nazo, tuzitubie katika toba ya dhati. Na Bwana, tupokee jinsi tulivyo, tusafishe, tutakase, tukafae kuitwa wana wako. Na ujapo mara ya pili tukiwa hai tukulaki mawinguni, tukiwa tumelala utatufufua na tutaungana nao malaika kukulaki, kisha tena mbinguni, kwa sababu ndio tumaini letu kuu katika wakati huu mwovu ambapo dunia imezama katika dhambi. Kuna dada fulani anasema, Mungu, mimi kuacha kuvaa vimini siwezi, ila Baba nisaidie. Kuna kaka yule anasema kuacha uzinifu, na dada anasema kuacha uasherati siwezi, lakini Baba anapokuja mbele zako akiomba nafasi ya pili, msaidie, nisaidie kuacha dhambi zozote zinazonizinga katika mbele ya uso wako. Mchana huu wa leo watakuwa na programu ya kumwaga mchungaji wao. Wameishi naye wanavyojua wao, anakokwenda akamtie moyo, wazee wanaobaki kawatie moyo katika safari hii ya kuongoza kanisa lako. Neema yako pamoja nasi sasa na hata milele katika Kristo Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Muwe na siku njema.